النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na sifa pamoja na kumsalia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani hilo la kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo linalomuwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani takatifu, wala nabluwannakum, na hakika tutawaonja nyinyi, bishai, kwa kitu, minal khawf, kutokana na hofu, waljuu, na njaa, wa naqsin minal amwal, na kupungukiwa na mali, wal anfusi wathamarat, na kuondokewa na nafsi na vile vile kuondokewa na mali. Wabashiri sabirin, wape bishara watakaoonjwa kwa hayo wakabakia katika subira. Aya ambayo yamgusa kila mwanadamu, kwa sababu vilivyotajwa kuonjwa nazo mwanadamu ndizo anazoishi nazo. Ima mtu atakuwa yuaishi katika amani na utulivu, mara imuondokee amani, awe katika hofu. Kwa hivyo ni maonjo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atakuwa yuaishi katika hali vyakula vimejaa wala akishiba, hakuna shida ya kutafuta chakula, mara zimuondokee hali kama hizi, iwe chakula kupatikana ni shida. Ni hali anayoishi nayo mwanadamu. Atakuwa mara yuaishi ana mali mengi sana, mara mali yale yapukutike yamuondokee mwanadamu kama yule. Aishi na mwenzake, nduguye, mzazi wake, mtoto wake, rafiki yake, jirani yake, mara amuondokee. Ndivyo hali ilivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hivyo, Wapeni bishara wale wenye kusubiri ambao wao husema pindi wakipatikana na msiba, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wa Mungu na hakika sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu ni wenye kurudi, sote tutarudi kwake. Kwa hivyo mwenye kuwa na hali kama hii anapopatikana na maonjo akawa maneno yake ni haya, basi huyo ndiye mwenye kupewa bishara. Na hapa tayari ni kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunza vipi tuishi na misiba. Ikitufikia tutakuwa katika hali gani kwa misiba ile. Sio kwamba ni mtu tukajipangia akasema, la, kwamba Mungu katuelekeza itufikapo tuweze kuishi nao vipi huo msiba. Asema katika hadithi iliyopokewa na ukiirudia mara nyingi waweza kuipata kwa Muwatta ya Imamu Malik, asema hadathana an Malik, ametuzungumzia sisi ikitoka kwa Malik, annahu balaghahu, ya kwamba yeye Maliki ilimfikia yeye, an Abi Habbar, akipokea kwa Abi Habbar, an Yasari, akipokea kutoka kwa Yasari, an Abi Hurairata, ikitoka kwa Abi Huraira. Inasema hadithi ya kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yazalu almu'min, haachi kuwa mu'min, yusabu fi waladihi, hupatikana na msiba kwa mtoto wake, wa hammatihi, na watu wake, akraba zake, hatta yalqa Allah, mpaka mwisho wake yeye atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, walaysat alayhi khati'a, akawa yeye hakubakiwa na makosa yoyote. Maana ya hadithi hii inaturejesha kule kule hawa wanaopewa bishara pindi wakifikwa na msiba, kwamba wao huwa na subira wal ihtisab, na wakawa na matarajio. Kwa hivyo tunachokizungumza hapa ni ihtisab maa sabr, kuwa na matarajio ukiwa na subira. Limekupata lililokupata, uwe na subira ambayo ina matarajio, sio subira nitafanya nini, sina la kufanya, wacha nitulie. Uwe na ihtisab, ndivyo inavyotakikana kwa muumini. Sasa basi, fal insanu idha usiba fi waladihi takunu musibatuhu amima, mwanadamu akisibiwa na msiba kwa mwanawe, basi msiba wake huwa ni mkubwa. Wa fi hammatihi, vile vile ukimfikia msiba kwa watu wake. Hama wanavyoni wametafsiri tafsiri nyingi. Kuna waliotafsiri wakasema al-aqrab ni yule ambaye ni akraba min zawji wa abi wa dhawil qaraba. Hii ni moja katika tafsiri.
Na kuna walosema al-amma al-khassa ni wale watu ambao wewe umewaweka katika hususia yako. Mtu uliyemweka katika hususia yako ni yule ambaye tuhibbuhu hubban adhima, unampenda mapenzi makubwa na unamuamini, hata annahu tuutihi sirraka, mpaka inafikia hadi wewe unaweza kumpa siri zako. Hii ni kauli kati ya kauli za wanavyoni kulitafsiri neno la hama. Twende katika hili neno, wakasema wa idha usiba, vile vile mwanadamu akifikiwa na msiba, fi hammatihi, kwa yule ambaye ni katika hususia zake wake, katika wale ambao ni vipenzi vyake, kadhalika takunu musibatu kabira, hivyo hivyo msiba huwa ni mkubwa. Falmatlubu mink, kinachotakikana basi kwako, asabru walihtisabu, ni kusubiri na kutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihtisab, na huku kutarajia ambapo ndiko kulikokusudiwa, tunaambiwa huwa talabu, ni mtu kutaka al-ajr, kutaka malipo. Ukisema ahtasibu ila Allah, ni kwamba anta tarju thawaba Allah lima tasbir alayhi, wewe wahitaji na kutarajia thawabu za Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo umelisubiria au umelivumilia. Sasa tunaambiwa maneno haya kuwa talabu thawabu ni kutaka thawabu au ajr au malipo min Allahi ta'ala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bisabri, kwa kusubiri, ala albala, kwa mitihani ambayo imekufikia au maonjo ambayo Mwenyezi Mungu kakuonja nayo, ikiwa msiba wenyewe min nafsika, ni kwa nafsi yako au ni kwa kitu kutokana na vitu vyako, kupatikane na ihtisab, matarajio. Tena uwe na ihtisab, anta muhtasib, uwe ni muhtasib ghairu karih, asiyechukia kwa lile lililofika. Ndiyo kuna uchungu katika msiba huu, lakini unapoweka matarajio usiwe na machukivu ndani ya ule msiba, ndipo panapopatikana malipo ambayo hutarajiwa. Lima nazala biha, kwa yale ambayo yamemteremkia mja minalbalai, kutokana na mitihani. Walihtisab, na huku kutarajia ambapo mwanadamu huwa anatarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yajma'u al-ikhlasa, lazima iwe ile ihtisab imekusanya ikhlas, kwamba natarajia kwa Allah mukhlisan lahu, nikimfanyia yeye ikhlas Allah, wasabr, na subira. Kwa hivyo subira iambatane na ikhlas. Wa rauh, vile vile kupatikane na nguvu, almubadara ila al-amal, kupatikane na nguvu ya kusonga mbele katika amali. Wewe ikiwa ni muhtasiban ila Allah, sabiran, mwenye kusubiri, mukhlisan, mwenye ikhlasi, fala budda, hapana budi kwako wewe antakuna, uwe wewe mwanadamu ni mja ambaye tubadir birauhika ila al-a'mal as-saliha, unasonga mbele kwa nguvu zako kwa amali njema, ili ile subira ithibiti wazi na ionekane mbele ya Mwenyezi Mungu, annaka tasbiru wa annaka muhtasiban bisabrika, na Kuwa wewe unatarajia kwa subira yako. Inama, hakika si jambo jingine, ikiwa wewe utakuwa unasonga mbele kwa nguvu za amali njema, basi ni sawa uwe ule msiba umetokea katika hali ya nafsi yako uweze kuvumilia na manufaa yawe yatarudi kwako, au vile vile katika kusubiri kwako iwe yale manufaa tarjiu ila al-akharin, yatarudi kwa wengine. Ihtisabu inatakikana iwe hivi. Ikiwa wewe watarajia kusubiri kule ulivyosubiria na unatarajia thawabu, ni sawa katika kusubiri kwako iwe watarajia kule kusubiri na unayoyatenda katika kusubiri na kutarajia ziwe thawabu, ima zifike kwa nafsi yako wewe au kumfikia mwingine ambaye si wewe. Ndivyo inavyotakikana na ndivyo walivyosema wanavyoni watukufu, Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri. Wa huwa fi dhalika, na hilo katika huko kusubiri, mutaaddia, kupelekea ila hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mwongozo wa Mtume. Huwezi kuwa na subira ambayo haitakuwa na mwongozo wa Mtume katika ni subira. Huwezi kuwa na ihtisab ambayo siyo ya mwongozo wa Mtume kisha ikazingatiwa ni ihtisab. Ihtisabu hiyo utakayokuwa nayo la yurja thawabu, hakutarajiwa kupatikana thawabu. Mtume ndiye aliyekufundisha namna ya kusubiri na Mtume ndiye aliyekufundisha namna ya kutarajia thawabu. Sasa tumeisoma aya ambayo imetaja watu kuondokewa na hivi vitu. Ukichunguza katika kuondokewa na vitu, kuna baadhi ya vitu vinaweza kukuondokea na vinaweza kurudi. Mwenyezi Mungu aliposema bishai'in min al-khawf, hofu inaweza kuja ukaishi katika hali ya hofu kisha ikaweza kuondoka. Jua, njaa inaweza kuja watu wakawa katika njaa, matatizo, lakini baadaye ikaondoka. Mali, huweza mtu akawa na mali akafukarika, kisha akaweza kuchuma tena akarudi akatajirika. Lakini al-anfus, nafsi ikiondoka, basi huwa hairudi tena. Hapa hulazimika mwanadamu azuie pale pale katika subira na ihtisab min Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mshairi akasema, likulli ijtima'in min khalilaini furqatun, mtangamano lolote kati ya wawili wapendanao hawana budi watengane. Wa kulli alladhi duna almamati qalil, na kila wale ambao tunaona kwamba watabakia pasina kifo ni wachache sana, na hakuna wawaona wamebakia kwa muda, lakini mwisho lazima wataondoka. Kisha wakasema wa inna iftiqada wahidan ba'da wahidin, na hakika kuondoka mmoja baada ya mmoja, dalilun, hiyo ni dalili ala alla yaduma qalilun, kuwa hakuna rafiki atakayedumu na wewe milele hapa duniani. Namna utakapokuwa naye atafanyaje? Atakuondokea. Sasa kinachobakia ni wewe kusubiri na kuwa na ihtisab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa qudwatul muhtasibin, ndiye kielelezo cha kuigwa katika wenye kutarajia thawabu za Mwenyezi Mungu. Liannahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonjwa kwa mkewe Khadija, ambaye hamna katika wanawake tunayeweza kumsawir kuwa huyu ndiye mwanamke aliyesimama na mume kumshinda Khadija.
Sawa kumlinda, kumpa nguvu katika dawa mpaka akaondoka katika dunia. Tumekaonjwa kwa hili, fasabara wahtasaba, akasubiri na akavumilia. Vile vile akaonjwa biauladihi, kwa watoto wake wadogo wadogo, mpaka Mtume machozi yambubujika. Lakini angalia maneno yake, asema Ibrahim, wewe kutuondokea sisi twahuzunika, lakini hatusemi isipokuwa anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akaondokewa na banati zake ambao waliwazaa. Ondoka Zainab, kaondoka Ruqiyya, akaondoka Ummu Kulthum. Aliyeondoka baada ya kuondoka Mtume ni Fatima, lakini watoto wake wote wakaondoka kabla yake yeye Mtume. Ni mtihani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuvumilia. Sasa ikiwa hali ni hii, na sisi twafaa tuvumilie kama alivyovumilia Mtume, twafaa tuvumilie kama alivyovumilia Ummu Harithata wakati mwanawe alipouawa katika jihad, akaja akamwambia Mtume, niambie yukoje mwanangu? In kana fil janna, ikiwa yuko peponi, asbiru wa ahtasibu, mimi nitasubiri na nitatarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mwangalie Mtume alivyofanya, mwangalie Mtume alivyonena, kuonyesha vipi utatarajia kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitarajia kwa njia nyingine hupati malipo yatokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tunapata ya kuwa kuna hali ya kisawasawa inayohitajia watu wawe na uvumilivu, wasibabaike wala wasiende kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo katika kutarajia tutapata thawabu sisi tunaotarajia, na yale mengine tutakayomuombea huenda akayapata ikiwa yeye kukubaliwa katika dua zetu, lakini tukiyafanya yasiyo itakuwa sivyo. Nasema hivi kwa sababu kuna msiba wa juzi uliotokea, watu kwenda kinyume mpaka kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Namna alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi tutazika na tumsalie kwa ikhlas, tumuombee kwa ikhlas, tuseme aliotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata kama utakuwa na adhkari zako utakuwa polepole, lakini cha ajabu kilichotendeka ni watu kuja tena haswa hapa Kenya, waliona jambo geni kabisa kuonekana watu wacheza mbele ya jeneza. Wapi katika Uislamu mtu kasoma kwamba tukibeba jeneza tucheze? Leo mitandao imeenea kuonyesha Waislamu wendazika, wengine wako mbele ya jeneza wanacheza. Wapi? Mtume, watoto wake, masahaba, tabiina, hatuna hili katika tarehe, na inahofiwa sasa huenda ikawa ni mbegu inapandwa yajaota. Ikiwa kuna baadhi ya nchi zafanya, sio likifanya kila katika nchi likawa ndilo, halili ndilo. Tuweni na tahadhari. Ziko nchi kweli zinazofanya mambo ambayo sio kukodisha watu kuja kulia, na watu wana vyama vya kulia. Ikiwa ukodishwa kulia, utalia na sikitiko, utakuwa na ihtisabu wewe, utakuwa ihtisabu yako ni yale malipo ambayo utalipwa katika kilio, si thawabu za Mwenyezi Mungu. Sasa mambo kama haya hayafai, lazima tuelezane. Ikiwa ni Alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kasimama Umar na upanga akasema, yoyote atakayesema kiwa Mtume amekufa nitamkata shingo yake. Kauli ya Umar kwa kuwa si sawa, akasimama Abu Bakar akasema kuwa Mtume kafa, na akasoma aya ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa yeye atakufa au atauawa, inqalabtum ala aqabikum wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Na Umar ni shujaa, pamoja na ushujaa wake, haki iliposema kwamba amekufa akanyamaza kimya, hakupinga tena. Na alikuwa ametegemea aya Umar, sio kwamba alisema asemaye Mtume amekufa nitamkata shingo bila kutegemea aya. Alikuwa ametegemea aya ya Mwenyezi Mungu inayosema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo ndivyo tumewajalia nyinyi ummati Muhammad kuwa umma bora, litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe mashahidi juu ya watu waliopita, mtoe ushuhuda. Wayakuna rasulu alaykum shahida, na mtume awe kwenu nyinyi ni shahidi. Fafahima Umaru, Umar akafahamu, fala yambaghi lirasuli an yamuta, haiwezekani mtume kufa, atakuwa vipi shahidi wetu ikiwa yeye ameondoka? Ndivyo alivyofahamu aya. Lakini aliposomewa aya ya kumfahamisha kuwa afa in mata au kutila nqalabtum ala aqabikum, yale alikuwa kayafahamu yeye akayaondosha yote, akafahamu hii aya. Na sisemi haya ati kwamba namtaawilia Umar bin Khattab. Haya ni maneno yake Umar bin Khattab wakati alipokuwa amekuwa khalifa. Ibn Abbas alimwambia, ya Amira al-Mu'minin, ewe Amirul Mu'minin, ni vipi maneno yako uliyoyasema siku ile mbele ya hadhara mtume amekufa, ukasema atakayesema mtume amekufa nitamkata shingo? Kwa nini ulisema maneno haya? Akayasema haya ambayo nimetangulia kuyasema, sema nilielewa ya kuwa mtume hawezi kufa mpaka tufe sisi ili aweze kututolea ushuhuda. Atakuwa vipi shahidi ikiwa yeye ameondoka sisi hatujafa? Lakini kusomewa na Abu Bakar aliponisomea wakati ule, ikanifahamikia kuwa mtume atafanyaje? Atakufa. Kwa hivyo ikiwa limetokea hili kama alivyokomeshwa Umar na Abu Bakar, na sisi twasema watu wakome na mambo kama haya ambayo hayana msingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayana msingi kutoka kwa masahaba, ndiyo tunawalotuletea yaliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kusudio la kuponda, ni kusudio la kunasihiana. Unsur akhaka dhalima au madhluma. Hivyo tumeletwa kunasihiana. Umuonapo mwenzako kenda kombo, umuonapo mwenzako kateleza, basi tafuta njia ya kumnasihi aingie katika laini ya sawa. Hatuna time ya kutukanana, hatuna time ya kupigana. Time tuliyonayo ni ya kunasihiana na kuelekezana. Kwa hivyo watu wasichukue nyenendo za kutoka sehemu fulani ambazo hazina msingi katika dini, hazina mashiko katika dini, wakazifanya katika dini kuwa ndio dini. Bila shaka tutakuwa ile iktisar tunayoifanya kuwa sisi tutarajia thawabu kwa tunalolifanya, hatuwezi kupata thawabu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema ya kuwa mwenye kufanya jambo katika jambo letu hili Katika dini yetu hii ambalo halipo katika hiyo dini, fahuwa raddu, jambo hilo utarejeshewa mwenyewe. Sasa wewe umekuja ukacheza katika jeneza, ulilitoa wapi kwamba cheza upate thawabu, cheza uwe na ihtisabu? Hamna, hamna. Kisha tutakuja jifananisha na wengine jamani, na tutakapojifananisha na wengine ndipo pale na wao watapata nguvu ya yale yao ambayo hayamo. Ni wangapi wanaozika na ngoma katika dini tofauti? Je, sisi twafaa kujifananisha na wale? Itakuja kisha tulete mapiano na vingine, ambapo pale kufupi ni mahzuni. Utahuzunika vipi kisha ucheze? Ni vitu viwili havipambani. Wewe una huzuni huku acheza, havipambani. Tumekwenda kinyume ikiwa tulilifanya hilo, na tukomekeni kabisa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukitarajia thawabu ili atupe. Ni nasaha nimeikusudia kujinasihi mimi na kuwanasihi wenzangu. Atakaye atafuata, asiyetaka ataacha. Fama alaina illa albalagh, hatuna lengine kwetu sisi isipokuwa ni kufikisha, kisha tulipe kwa tuliyoyafikisha, ikiwa tumefikisha kwa njia ya sawa, na ikiwa pengine pia katika kufikisha tumekwenda kombo, basi Mwenyezi Mungu atulipe kwa jitihadi yetu, tusikose yote. Ndugu Waislamu, tumwigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hizi nzuri, tuweze kuombeana Mungu, tuweze kusubiri katika misiba yetu, ili tupate kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza, kheri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuwa wewe utakapokuwa na subira utasamehewa, utasamehewa mpaka uondoke huna chochote katika makosa. Lakini ikiwa haya kwenda ukenda na makosa pale, utaondoka duniani huna makosa? Haiwezekani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum.